Tukianza na story namba 1 ambayo inamhusu Wastara Juma, leo tumempa nafasi ya kuweza kuzungumza yale ambayo yuko nayo moyoni. Anasema kwamba Watanzania wanapenda sana upendo, anamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na anasema kwamba Watanzania wanapenda sana upendo, yani ndio kitu ambacho anakililia. Kumbuke tu kwamba 70% ya Watanzania ni masikini, kwa hiyo wakionyesha upendo, wakionyesha furaha, basi nyoyo zao huwa ziko safi kabisa kulingana na vile ambavyo maisha yanakuwa yanakwenda. Kwa hiyo anazungumza zaidi kupitia E-News ya EastAfricaTV Wastara.
Tunaye tena, tumeshampumzisha sehemu yake ya milele. Tuko na Mama Samia sasa hivi ambaye alikuwepo pia enzi za JPM akiwa hai. Ni kitu gani ambacho kwa upande wako unatamani kwamba kiendelee kuwa kama kilivyo kwa upande wa Mama Samia baada ya kukabidhiwa nchi?
Kwanza Mama Samia pia ni mtu pia naweza kusema na yeye nilikuwa naye karibu sana before ya kuwa na Mheshimiwa Magufuli. Nilikuwa naye kwa mara ya kwanza anaingia katika yani cheo chake cha makamu wa rais. Tulikuwa naye kwenye kampeni 2015, na baada ya kampeni bahati mbaya mimi nilidondoka kwenye uwanja wakati tunafanya kampeni. Sasa tulikuwa watu wengi tu tulialikwa kula siku ya mwisho, akasema jamani, nasikia kuna mtu alianguka uwanjani, ni nani? Nilikuwa nimekaa na Chuchu, Chuchu akaniambia wewe sema, yani ananigusa hivi sema, mimi nikanyamaza kimya. Yeye Chuchu akasema ni Wastara huyu hapa, anaogopa, anaona aibu kusema. Basi akasema watu wote wakiondoka Wastara ubaki. Baadaye akaingia ndani akaniita tena mdau kabla watu hawajaondoka, njoo. Sasa unaenda hospitali wapi? Nikamwambia nataka niende Nairobi. Akanambia basi wacha leo ipite, njoo siku fulani tutaongea. Kweli nilikuwa napigiwa tu simu, njoo, naenda naongea na mama, anaangalia jinsi gani anaweza kunisaidia. Alikuwa ananisaidia kwa sababu before mwaka alionisaidia Magufuli 2018 huku nyuma karibu mara nyingi sana aliyekuwa anabeba tatizo langu alikuwa ni Mama Samia. Ya kwa muda wote toka siku ambayo nimemfahamu mpaka siku mpira ulipohamia kwa Mheshimiwa Rais. Lakini before hapo yeye ndo alikuwa anabeba jukumu la kunihudumia kwenye swala zima la hospitali. Mwisho wa siku mwanamke ukimwamini siku zote anaweza. Kama aliweza kuongoza umakamu wa rais kwa muda wa miaka 6 kitu kama hivi, basi vipi atashindwa kuwa rais? Maana pale kinachobadilika ni jina tu, lakini majukumu ni yale yale. Kutembea alikokuwa anatembea ni kule kule. Alikadhalika mimi kitu ambacho namuomba yeye, mama ni mtu mzuri sana, mama mpole, kwa kuwa yeye rais asibadili karakta yake kwanza ya. Na mtu ambaye huwa kitu kibaya anaongea kwa msisitizo, lakini haongei ili wewe ukereke, ila atakachokwambia ndio kitakukera wewe mwenyewe kwa kile ulichokifanya. Kwa hiyo karakta yake iwe vile vile, na kuna watu inabidi yeye kama yeye awe mkali kwao, lakini asibadilishe uhalisia wake ambao binafsi tunamjua toka zamani, na ni mtu ambaye mwenye upendo kwa watu sana tu. Hiyo ni kitu ambacho ningeomba mimi aendelee nacho na kiwe kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho Watanzania wanakililia. Watanzania wengi wanapenda upendo, vitu vyote fanya, lakini jinsi ukiwapenda na kuwajali ndio kitu ambacho wanafeel, kwa sababu Watanzania 70% ni watu maskini au watu wa kawaida, 30% ndio watu wenye uwezo. Kwa hiyo hawa 70% hauwezi kuwateka kwa kitu chochote zaidi ya upendo, kuonyesha uko nao karibu. Kwa maana kama hivi mheshimiwa alikuwa anaweza anasaidia matatizo yaliyo ndani ya uwezo wake. Alikadhalika hata yeye pia hiki kitu akifuate, ili wanapoona watu kwamba Mama Samia anapita sehemu fulani, watu wawe na tamaa, wanatamani, wanafeel kwenda kumuona. Kwa hiyo mimi natamani hivyo kwa upande wake, na ikiwezekana hichi kitu kizidi zaidi ya vile kilivyokuwa kwa Mheshimiwa Rais, azidishe upendo zaidi na azidishe pia kusaidia zaidi, sababu ni nchi yetu na Tanzania ni watoto wake. Kwa hiyo hana budi, lazima watoto wake waangalie kwa macho mawili. Namuombea kila la kheri mama yangu, namuomba Mwenyezi Mungu pia ampe ujasiri, kwa sababu hii ni cheo tu, lakini kina mitihani mingi tu. Kwa hiyo ampe ujasiri na asikilize nafsi yake, asisikilize nafsi za watu.